Life and existence ya mama na mtoto. Kauli mbiu yetu nimeiona hapa ni masuala ya uongozi na uwajibikaji kama chachu ya kupunguza vifo vitokanavyo na masuala kadhaa yanayohusiana na masuala ya uzazi. Maana yake kwa lugha zingine za kishenzi tungeweza kusema is leadership and accountability. Kwa hiyo maana yake ni kauli mbiu ambayo ina reflect kwamba pamoja na kwamba kifo wakati fulani is God made, lakini kumbe kifo pia kinaweza kuwa kimepelekea kutokea kwa sababu ya matatizo kadhaa yatokanayo na masuala ya uongozi. Sasa ndani ya uongozi kuna vitu mbalimbali. Unaweza kuwa kuna leadership yenyewe as a concept, lakini ndani yake pia ukawa kumekuwa embedded some of the concepts also, kama vile masuala ya expertism na mambo mengine namna hiyo. Sasa sisi tunaamini kwamba taaluma ambazo ninyi wapanga mikakati leo mnayo inaweza kusaidia sana kuchelewesha kifo cha mama na mtoto. Watu huwa wanafikiri by concept daktari anazuia kifo. Daktari naturally unachokifanya unachelewesha kifo, kwa sababu tunaamini kwamba kifo in either way kipo, ila tu tunachokifanya ni kwamba kama malaria imepanda, daktari anachokifanya ni kuipunguza malaria, pengine mtu anapona alafu anaendelea kuwepo, nasema anaendelea kuexist. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa umadhubuti kwanza wa hoja, kwa umadhubuti wa kauli mbiu ambayo ina reflect matatizo tulionayo kweli, lakini ambayo ukiangalia kwa ndani yanazidi kupungua sana ukiangalia taarifa za kidemografia za afya ambazo zimekwisha anza kuchukuliwa tangu miaka ya nyuma kidogo. Na tukirudi nyuma kidogo, tangu mwaka 2016 inaonyesha kabisa kwamba vifo vya mama na mtoto vilikuwa ni vikubwa kidogo ukilinganisha na takwimu ambazo zimeendelea kuwepo mwaka 2020. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika tafiti kwamba utafiti ambao umekwishafanywa kwanza ulikuwa na population sahihi, lakini wale ambao waliulizwa maswali haya kutoka huko ambako ninyi mlifanya walikuwa ni watu sahihi, kwa maana kwamba wale sampled respondents ambao watarespond kwenye maswali ambayo nyie mnawauliza. Lakini takwimu tu sasa za wizara kwa upana wake tunasema lazima zitokane na data ambazo zipo uwandani, data ambazo zinakuwa ziko kwenye field, lakini vile vile data ambazo zinawezekana ukazisurvey kwa kuzisoma na baadaye ukafanya comparative analysis na ukaishia sasa kusema vifo vimepungua au vifo vimeongezeka. Kwa mantikio ni washukuru sana wadau wote ambao pia mmeweza sana kusaidia kuwapo kwa mkutano mzuri kama huu, kama ambavyo mwenzetu amekwisha zungumza kuhusiana na watu wa Plan International, Pathfinder, PSI na watu wengine wengi ambao wote tunasukuma gurudumu moja la kuhakikisha afya za watu wetu zinakuwa salama. Masuala ya afya ni masuala mtambuka, na kwamba si mtu mmoja au actor mmoja anaweza kufanikisha. We must have different players, different actors, ambapo mwisho wa siku sasa tunapata kitu chenye ufasaha na tunaweza pia kusolve tatizo ambalo linaweza likatokea katika miji yetu.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ni lazima kufahamu kwamba nchi yetu ina bahati katika awamu hii ya tano ya serikali ya Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli tumehitimisha ukarabati na ujenzi wa vituo vya afya 393, hospitali za wilaya 100, hospitali za rufaa za mikoa 12.
lakini pia hospitali za kanda 4. Kwa upande wa afya imekuwa ni neema kubwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeshuhudia katika kipindi hiki ongezeko la utumiaji wa huduma za afya katika nchi yetu. Tumeona ANC4, yani kwenda kliniki mara 4, kumeongezeka, kumeenda zaidi ya fika asilimia zaidi ya 75. Akina mama wanaojifungulia vituoni sasa hivi tunazungumzia zaidi ya asilimia 80. Akina mama wanaokuja baada ya kujifungua kliniki ile ya masaa 48 tumeona ongezeko linafika zaidi ya asilimia 70. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, tumeona vifo vitokanavyo na uzazi bado kutoka mwaka 2018 mpaka leo hii 2021 vinatembea kati ya vifo 1700 mpaka 1800 kwa mwaka. Aidha, vifo vya watoto wachanga vinatembea kati ya 10,000 mpaka 12,000 kwa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali hii haikubaliki. Hawa ni Watanzania ambao tulikuwa tunatarajia kwamba wataweza kuchangia katika maendeleo yetu ya nchi hii. Tukienda zaidi tukaziangalia takwimu, utaona kwamba zaidi ya asilimia 90 ya vifo vitokanavyo na uzazi vinatokea kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Na changamoto inayopelekea katika vifo hivi ni kutokana na kukosa huduma stahiki ambazo kwenye vituo zingeweza kutolewa. Aidha, watumishi wanaweza kuwa na nia njema ya kuwahudumia wagonjwa, lakini stadi zinaweza zikawa ziko pembeni kiasi kwamba ikapelekea kifo. Kwa hiyo tunapokutana kwenye kikao hiki, nia hasa ni kujaribu kuangalia ni wapi tumefanya vizuri na wapi tuna changamoto na ni mkakati gani inabidi tuuchukue kwa pamoja. Na ndiyo maana kauli mbiu ya kikao hiki ni kwamba tunatakiwa tuimarishe uongozi na usimamizi ili kutia chachu katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Hiyo ndio kauli mbiu ya kikao hiki, ambayo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukitaka huduma itokee, ukitaka nyumba yako iwe safi, ni lazima usimamizi na uongozi uwe bora.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikikufuatilia na nichukue nafasi hii kupongeza sana sana katika swala zima la uongozi na umahiri katika kutengeneza maneno ambayo yanaleta ufafanuzi kwa mambo mengi sana ambayo yanaweza yakawa ni ya upotoshaji na ya kukwamisha maendeleo kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko hapa kwa ajili ya kujadili mikakati ya kukabiliana na tatizo kubwa la vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi, lakini kwa ujumla kama ilivyo kauli mbiu yetu ni kwamba sasa kitu kilichobaki ni eneo moja tu kubwa la uwajibikaji, uongozi na uwajibikaji, kwa sababu sababu za vifo miaka mingi sana zimekwisha julikana, zipo zinafahamika. Moja ni namna gani tunashindwa kuzuia au kuchelewesha kama ulivyosema vifo ambavyo vingeweza kuzuilika. Sasa katika eneo la vifo ambavyo vingeweza kuzuilika, nafikiri kinachohitajika ni uwajibikaji na uongozi. Na tunaposema uwajibikaji, ni uwajibikaji wa ngazi zote, kuanzia ngazi ya taifa, kuanzia ngazi ya mkoa ambapo upo mheshimiwa, lakini mpaka kufika ngazi ya kitongoji. Kwa nadhani hilo ndio tutakalo kuwa nalo katika vikao vyetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa natoa shukurani, naomba nisichakachue hotuba yako. Naomba nisichakachue hotuba yako kwa kuwa kila mtu ambaye yuko ndani amesikia ulichokisema. Mimi itoshe tu kusema kwamba yote uliotueleza, yote uliyozungumza, sisi wajibu wetu Ni kuyasimamia na kuyatekeleza.